Ongoza kinaenda hivi. Hakijiamini, jiamini. Nakwambia hivi, kuna watu Mungu atageuza mstari wako, hautaamini. Yaani kuna mtu atakuja nyumbani kwako saa 12 anakusalimia kwa heshima, unasema hivi ni mimi, hivi nasalimiwa mimi, hivi nafuatwa mimi, hivi naolewa mimi, hivi ndio najenga nyumba, hivi ndio gari imesimama, hivi ndio nafanya biashara, hivi ndio nimepata kazi. Wako wapi watu? Wako wapi watu? Wako wapi watu watatu wanaosema, wanaofuatia kuambiwa ongoza msafara ni wewe? Emsema nyuma geuka. Wanaojidai wamefika, wanaojidai wamejenga, wanaojidai hawanaga matatizo, wao ndio na matatizo. Waambie tuko kwenye mstari, tuko kwenye mstari. Anayekucheka maana unadaiwa, mwambie niko kwenye mstari. Anayekuona utafanikiwa, mwambie tuko kwenye mstari. Tena mimi sijui kufunga viatu, lakini tunaye kaka mkuu ndio mwenye kutoa oda. Kaka yetu mkuu ni Yesu, atasema Raheli nyuma geuka. Unashangaa boma nzima, anaongoza boma mzima ni wewe, anaonekana kwenye boma ni wewe, anayejenga ni wewe, anayefanikiwa ni wewe. Unashangaa boma nzima watoto wako ndio wanaonekana. Unashangaa boma mzima ndio kijana wako anaonekana. Unashangaa boma mzima mume wako alionekana hafai ndio anakwenda kufaa. Wako hapo wanaosema nyuma geuka. Hebu sema niko kwenye mstari. Sema hajachelewa. Sema niko kwenye red line. Kaka yetu ni Yesu. Anasema nyuma geuka. Kale kakijana umeteseka nao sana. Mpaka unapiga magoti unaomba kwenye maombi. Unaambiwa amepata kazi. Wapi? Kwenye utourism. Yeah. Amesema haka kalevi niliyemkatia tamaa alikuwa ananitukana. Mama, kijana wako amepata kazi. Unashangaa kijana anakupigia simu. Mama, mwanangu, uko wapi? Mama, nimepata kazi. Mama, nimepata kazi. Naomba nikutumie hela ya kuni. Naomba nikutumie zawadi. Nakwambia mpaka unachanganyikiwa, changanyikiwa. Ni mimi? Yaani si ajabu utatupa simu, utatupa simu. Hivi. Unaota? Ni Raheli wangu kweli niliyeteseka naye kwenye boma. Ni kweli. Niliyepigwa naye. Niliyesema naye. Ninakwambia hivi, naona watu wanaokwenda kuongea, wanaoenda kulia, lakini sio kulia machozi ya uchungu, ni machozi ya furaha. Hawataamini kitu gani kimetokea. Kaka mkuu, kiranja mkuu Yesu amesema nyuma geuka. Shuleni tulikuwa na mchezo fulani, alafu tunafanya riadha. Tunafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Kikaa hivi, unashika kijiti. Tunashika kijiti. Tunaambia sasa tunashika kijiti ili kimbia hiyo riadha. Alafu mdogo mdogo. Alafu kwenye kundi labda mnateuliwa watu kama 6 au 7. Angalau watu wameshafika huko shuleni wengi wengi wengi. Unashika hivi. Ukishika hivi wengine wamekaa. Alafu unashangaa kiranja mkuu anasema be ready, unakaa hivi. Fanya basi hivi, fanya basi hivi. Ndio maisha tunaenda hivyo. Kaa ready. Kaa ready, maana spidi utakayotoka nao leo ni majira yanageuka. Angalia, anasema be ready, unakaa tayari. Mlikuwa mmekaa hivi, mwambie be ready, ananyuka kidogo. Akaa hivi. Akisema kaa ready ni mwendo wa kuondoka. Inasemekana kile kipenga, unashangaa mnakula riadha. Unashangaa waliokaa pembeni, unashangaa wanakushangilia. Elisha, Elisha, jitahidi, jitahidi, usiangushe timu. Na mimi nilikuwa najitahidi, unakimbia, unakimbia, unamkuta unamkabidhi kijiti, umeokoa jahazi. Kuna watu leo watapokea vijiti hapa, wataokoa familia, watakimbiza vijiti vya mafanikio, watakimbiza vijiti vya heshima, watakimbiza vijiti vya baraka. Wako hapo watakaopiga Wacha kusema hujasomeshwa. Kusoma ni kitu gani? Ulipozaliwa unabeba kitu cha thamani, na hicho kitu nimetumwa ifufie nguvu ya Mungu, ukaokoe familia, ukabebe familia. Wacha kusema una kazi. Kama walifunga milango ya kazi, leo unavunja majira ya kutopata kazi. Wasikie uko Dodoma, wasikie uko Nairobi, wasikie uko Moshi, wasikie umefungua duka lako, wasikie umepata mtaji. Angalia watu wamekaa pehe. Hivi ndivyo itakavyotokea, hivi ndivyo itakavyotokea. Yako magereza yatavunjika, hivi ndivyo itakavyotokea. Wako malaika watapita kufungua magereza. Punga mkono, sema ya. Ambia naye cheka dole. Fanya basi hivi. Maadamu sijafa, wallahi utashuhudia kwa macho. Acha kukata tamaa. Hebu tembea akasema mimi ni tajiri. Sio mimi ni bosi ajaye. Tena sio bosi hivi, ni bosi ambaye wachawi wanakuogopa. Wanafiki wanakuogopa. Kuzimu inakuogopa. Dunia inakuheshimu. Nataka mwanangu ukifika mahali ukipita tu, unashangaa wananyamaza. Aliyekuwa akionekana akipita mahali anasemwa, ifike mahali ukipita tu hivi watu wanasema nyamaza, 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 tulia. Na kidogo dogo kimezoea. Endelea mama, vipi habari? Ehe, Freemason huyo akitoka pa. Naona mtu mmoja anakwenda kupigiwa saluti. Haujawahi kuona wanafiki wanavyokusema? Hey, nani? Rembo, cheupe. Hata nifanye nini huyo? Yaani hata angekuja hapa, kiuno chenyewe huna, umebaki tu na mdomo. Wakuongea ujambo, lakini umekuwa mifupa. Yaani akijitokeza hapa, ya nani? Elia? Ah. Ataambia nini huyo? Mungu akupige brush mwanangu. Mungu akufiche mwanangu. Mungu akutunze mwanangu. Huyu Mungu aliyesema asemi uongo lazima atatimiza. Akajibu kwako, akatimize kwako. Alafu ukijitokeza tu nyamaza, anayesema tunayemsema asemu wake huyo hapo. Nani? Nani? Ah, nani? Unasema amekauka kama maboroni. Sasa nilikuwa nauliza ile kikundi cha saa ngapi? Stories zinabadilika. Na ukipita mwambie hai hai jamani. Alafu anakutupia macho hivi. Na ukitupa macho usiangalie angalie nyuma, tembea kama bouncer. Na Mungu akujalie huku. Waliookoka ndio wanaojua kutesa kwa zamu. Waliokoka ndio wanaojua kutesa kwa zamu. Dunia haijui kutesa, sisi tunajua kujitesa kwa zamu. Yaani tunatesa kwa zamu. Unatembea tu alafu Mungu akujalie huku. Alafu usitembee kama njogo, tembea kwa maringo. Tunasema ringa nini utakufa? Acha, najua nitakufa lakini kwa zamu yangu nitaringa. Kwa zamu yangu nitavaa. Sasa upumbavu, kuna mtu na nguo ndani uvae ati kwa sababu na sitaki kuringa nijionyeshe. Vaa. Maadamu mtukane mtu na mheshimu mtu, piga. Piga yale piga na suti yako. Hata kama ni moja, fua vizuri, nukia tu sabuni, songa mbele. Ametuvalia leo nguo yake nzuri, anadaiwa eti jamani, sawa anadaiwa sasa na kuhusu nini? Niache. Yesu ananipiga brush. Majira yanakuja, mfalme Karanja mkuu atasema nyuma. Niliyemuona alikuwa kule. Utakuwa unamtafuta. Unajua sasa wale mashetani wanakaga nyuma, hawaonekanagi hata weka angalia shule. Hawaonekanagi hata. Wakisema tu nyuma, geuka. Unashangaa yule uliokuwa mrefu mbele. Unaangalia hivi wanakuja mstari umepita, lakini ndiye anayekuongoza.
Hajui kuongea lakini ndiye atakaye kuongoza. Hajui kufundisha lakini ndiye atakaye kuongoza. Naona watu watatu wanakwenda kuingia kwenye red line. Naona watu watatu wanakwenda kupaa viwango vya heshima. Naona mtu ambaye boma nzima watakwenda kumpigia saluti muda sio mrefu. Naona watu ambao wamesema vibaya wanakwenda kupigiwa magoti na maadui zao. Naona watu ambao hawana kazi wanakwenda kupata kazi zao. Naona watu waliokucheka wanakwenda kukuomba ajira wewe. Haya maneno yatafutwa yatakuwa juu yako Bwana. Wako wapi wanaosema I receive?
Majira yale yale yaliyonicheka kwamba watoto wangu
Watakuwa marehemu, watakufa, watazikwa. Majira yale yale wataona wanakanyaga magari, wanaendesha, wanafika kwenye kazi za baraka. Wako wapi watu wanaosimama kwa zamu na kwenye majira? Popote unakonisikiliza, naachilia anointing hii. Popote unakonisikiliza, kijana wako akanyanyuke, akafunguliwe, binti yake akafunguliwe, baba yake akafunguliwe, ajira zije, milango ya baraka ije.
Majira yale yale waliosema mume wake ni mlevi, amechanganyikiwa huyo, nani atamsaidia huyo? Kile Mungu mwanaume mwenyewe amsikilizi, kile mke yenyewe wewe ni malaya,
Wewe baki na malaya, lakini mimi ni Rahabu, niko kwenye ngome ya Yeriko, nasubiri majira yanakuja. Wakina Joshua wako njiani, Elisha yuko njiani kukutoa. Natamka kinabii, haya ndio majira ya kuvunja kuta za Yeriko. Rahabu anatafutwa, aliyeitwa kahaba anatafutwa jamani, aliyeitwa mgonjwa anatafutwa jamani. Majira ya kuokoa familia imefika. Wako wapo wanaotembea kwenye majira zao.
Anadaiwa huyo. Sawa, wewe imba. Sidaiwi tena, nalipiwa, niko kwenye gwaride. Mwanangu, hata kama unapita, mwambie Mungu asante, napita. Kuna watu mnapita, kumbe mnaandaliwa kuja kuwa walimu wa ndoa za watu.
Yamkini ndoa yako inapita mpaka kuna siku ukikumbuka hiyo boma unatamani kunywa sumu. Nakwambia usinywe sumu, wache watoto wako. Jikaze sawa sawa. Siku zinakuja waliokucheka watasema kama ni Neema ameshinda kwenye hii boma, kama ni huo dada ameshinda. Leo wanaendesha gari na mume wake, leo wanalima na mume wake, leo ana afya hivyo, hata mimi nitashinda. Naona watu ambao watakuja kukuomba ushauri kupitia mapito yako, kumbe ulikuwa darasani. Wacha kulia, unapita. Mwambie Bwana shukuru katikati ya mapito, maana kuna wengi wananifuatilia.
Mwambie mwenzako kwenye mapito yako kuna watu wanasubiri mama. Nimesema ile kijiti, unajua kulikuwa na watu wamekaa pale vikundi vikundi, tunasubiri. Elisha kimbia, kimbia, ongeza, maana nikianguka yule anavunjika moyo. Naelewa vizuri jamani? Naelewa? Lakini nikijitahidi kuongeza spidi. Na wakati mwingine ulikuwa unakimbia mita 100. Ilikuwa mita 100, mita 100. Unasema lakini unakimbia. Kimbia. Unakabidhi kijiti. Chukua, unakabidhi, anakimbia naye.
Nakwambia hivi, kuna dada utapokea mtaji, hicho ni kijiti, utakabidhi kwa kaka yako. Kuna kijana utapokea, utakabidhi kwa mdogo wako. Kuna mtu atapokea heshima, atakabidhi kwa wazazi. Familia iliyoonekana itafanikiwa, yuko mmoja anakwenda kuwasha moto, yuko mmoja anakwenda kupokea kijiti, kijiti cha heshima, anakwenda kukabidhi familia nzima. Kuna kaka anakwenda kufanikiwa, familia nzima itafanikiwa. Kuna dada anakwenda kupata neema kwenye ndoa aliyopo, ndugu zake watapata neema, baba yake atapata neema. Orapashaka. Kuna dada anamwombea mume wake, naona kijiti anabeba na amewasha moto, hiyo neema inahama kwa mume wake. Hakuna kufa, hakuna ajali, hakuna roho ya magonjwa, hakuna kudhulumiwa.
Unga mkono sema yeah. Mwambie leo. Tikisha mwenzako mimi nakuingia au kuingia. Kanisa likamwomba Bwana. Wakasema hatukubali Petro afe. Sasa tusome hiyo andiko. Na ndivyo itakavyokuwa leo kwa wale wenye imani.
Sema basi amen. Watu hawa hawajaenda gerezani kumwekea Petro dhamana, ila walikwenda katika ulimwengu wa roho kufungua magereza. Tena sio hivyo tu, walipoomba kwa bidii, maombi haya yalimkera Mungu. Ilibidi Mungu atume malaika gerezani ili Petro atoke, kwani majira yake yametimizwa. Kusudi la Petro lilikuwa bado halijaisha. Ilihitaji waombaji. Mstari wa 6 na wa 7. Petro akiwa gerezani alikuwa analindwa. Unaweza kuwa katika gereza la magonjwa, presha, sukari, kuaibika, madeni, kuachwa, kuachika na kukosa hata kibali. Na wakati huo waliokufunga wanakulinda bado, pia wanasema hutoki.
Petro analindwa gerezani, alafu anawekwa na walinzi. Yaani kwenye shida yako kuna watu wanakusimamia. Wewe nikwambie, kuna watu leo huko kwenye ibada wanauliza anaenda wapi? Kuna mtu hapa kijana wako hapo akipotea wiki mbili nyumbani au binti yako, wanakuuliza hodi hodi hodi, Naomi, nimekuja tu kukusalimia mwanangu. Hujambo?
Jambo mama, mbona vunjika vunjika maana ni mama. Hakuna cha mama hapa, shetani mkubwa, agent balaa. Ambia karibu, karibu mke mwenzangu. Unaomba na kiti. Ah, habari ya siku nyingi shosti. Shosti ni shoka, anakukata. Mwanangu, nikwambie kitu. Hii dunia imejaa wanafiki vibaya. Sio kila mtu anayekuchekea anakupenda. Wengine wanakuchekea tu hapo. Muombe Mungu akunyanyulie watu ambao watakuwa na nia njema na wewe. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Na nikakwambia juzi, hakuna kitu muhimu kama kumjua mnafiki wako wakati hajakujua yeye. Hakuna kitu mzuri sana mbele za Mungu na mbele zako pia kama kumjua mchawi au mtu ambaye amekuwa nusu ya maisha yako kabla yeye hajafanyaje? Hajakujua. Lakini sasa hodi, niambie karibu. Unashangaa na kuulizia. Mnapiga story lakini kilichomleta ni kitu hiki. Mtapiga story, story, story. Mwisho tunaambia, hivi fulani, mbona unapambana mwenyewe? Hivi siku hizi Rehema yuko wapi? Na wewe kwa sababu uelewi kwamba unakuja kupelelezwa. Nasema Rehema amepata kikabika kazi. Jamani, namuombea tule mwanangu. Ndio sasa hivi ananunulia kiatu, ananipa kanga, anasema, oh jamani, na yule mtoto wako jamani kazuri na anakuwa na moyo wa upendo. Jamani, Mungu ambariki. Mungu amuinue. Unasema, unaona fikira, asante, asante kwa maombi haya. Wapi maombi, mnafiki mkubwa. Akikupa mgongo anasema, he, etobwa, amepona. Yaani ni maumivu. Akisikia tu kijana wako sio amenunua toyo, sio amefanikiwa, yuko mahali fulani, amefanikiwa. Kale karozi. Biblia inasema tuliyemcholea mstari, tukaona wanapiga simu, wanatafuta namna ya kukwamisha. Aishivyo Mungu. Kuna watu kwenye kazi waume zenu wameharibiwa kazi na watu hapo kwenu. Yaani hujui wewe, lakini wameenda mpaka kazini bila wewe kujua, wakaenda kuchoma utambi. Wale waliokwenda kuchoma utambi kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya hatua zako, wakatolewa kazini, mtoto wako akatolewa kazini. Ninapoongea hivi hapa, malaika wasafiri, tunawachomea utambi. Ule utambi waliochoma ndio utambi tunawachomea. Hakuna Mungu unaotokea upande wa pili. Walivyotufanya ndivyo watakavyofanywa.
Sema amen. Naomba usiwe mropokaji. Naomba usifanyeje? Hata kama Mungu atafungua mlango, jaribu kutunza mambo yako. Wengine hapa ni kama vile hamwezi kutulia. Na kazi, sifa mojawapo ya mlinzi ni kutoropoka. Hata mwingine hata akiota ndoto, akionyesha mtu labda mfano ameota sijui fulani amepata ajali au ameumia. Yaani anaona kwamba hapakuchi. Fulani uko wapi? Yaani inamtesa. Ameshafika. Yaani naomba uombe. Jana nilionyeshwa umepata ajali, nikaona hivi na hivi. Wacha upumbavu, ni uchanga wa kiroho. Mtu anayetembea na majira, anayeshikilia mbingu, hata akionyeshwa jambo kabla hajasema na huyo mtu anakotaka magotini. Anasema Mungu, je, ni kweli? Je, Mungu nionyeshe jambo hili? Anazuia jambo hilo kwanza. Anapambana hilo jambo kwanza. Wakati mwingine hata amwambii, lakini anashangaa tu, anakuja yule mtu anakuja kukwambia fulani siku fulani kidogo nife. Mwambie ah, ndio yale. Ndio yale niliona. Unamwambia hongera mama. Nilionyeshwa, nilikuombea. Sikuona faida ya kuja kukuropokea, lakini nilikubeba. Waombaji hawahitaji kujulikana. Lakini wewe ukiomba siku mbili tatu tu pepo likatoka sijui nini, nimeomba sijui nini, unataka kujulikana. Na mimi ndio nimemwombea. Hata mimi hapa naombea watu, sitaki kujulikana. Nataka Mungu ajulikane. Pe Mungu heshima zake. Pe Mungu nafasi zake. Kama Mungu amekupa macho ya kuona sio za kwako. Kama Mungu amekupa kibali sio za kwako. Kama Mungu amekupa neema ya kuombea watu wakapona, acha kiburi, usine. Maana kuna watumishi hata wakishabarikiwa watu wakawa na macho rohoni, wakiombea watu wakipona, utashangaa wanafana masuti na matai. Wakitembea hivi ni maringo. Nina upako. Una upako gani wewe? Huyu tunacho ni kipawa cha Mungu, sio cha kwako. Ni Mungu amekupa tu, amekuadhima ili watu waje kwako wabarikiwe. Lakini acha maringo. Hata Mungu akikupa nyumba, acha kuringa nayo. Ninaye nyumba natamba, unatambia wengine nyumba. Hata kigari chako nakitambia watu, sio cha kwako. Utanyang'anywa. Na unasema nina nguvu ndio maana nikapata. Kulikuwa na wenye nguvu hawajapata. Wewe umepata kwa neema. Ishikilie hiyo neema na hayo majira. Mheshimu aliyekupa.
Ndio maana wengine wakishafanikiwa wanaacha na ibada. Wanasubiri matatizo yakiwaka ndio wakimbilie kwenye maombi. Hiyo ni utaira. Lakini ukijua anayekupa afya, ukijua aliyekupa hiyo kazi, ukijua aliyekupa hiyo nyumba, utaacha ibada. Utaenda utamwambia nakushukuru. Hata kama napita katika hili, lakini umenipa nyumba. Ni kwa neema. Nashukuru.
Wangu hajafa, alikuwa ameugua, ni kwa neema. Nashukuru napita kwenye matito, lakini nina amani na mume wangu, ni kwa neema. Mungu akiona sifa hizo atakuinua kwa viwango. Mwambie mwenzako, Mungu akikupa kitu nyenyekea. Mwambie basi nyenyekea Bwana.
Nyenyekea bana.
Oh. Mungu anisaidie. Naona leo watu ambao watakula riadha katika ulimwengu wa roho. Shetani atapata vichapo leo vibaya. Kuna mtu ana hasira. Naona anapita kuzimu katika ulimwengu wa roho. Anasema achia vitu vya mume wangu, achia vitu vya watoto wa kwetu, achia ardhi ya kwetu, achia kile ulichokamata, achia kibali. Nakwambia hivi ndivyo itakavyotokea leo. Kuna watu mtapokea simu kona zote. Kuna watu mtapokea ayayayayaya. Na naachilia nguvu ya utabiri. Kuna simu zitatokea kona zote. Furaha ya mwombaji na mlinzi akisikia watu wamerejeshwa. Sema amina. Sema amina. Tikisha mwenzako mwambie hakuna kifo tena. Mwambie hakuna kifo tena. Mguse basi mwambie hakuna kifo tena. Mwambie kwa sauti, mwambie wanaonilinda wana balaa bluu. Je, kuna watu ambao ni wanafiki? Yaani wewe ni mke mtu au ni mume wa mtu. Umetoka tu kwenda pale mjini. Yaani wanakufuatilia mpaka unakokula chakula. Ukishuka kwenye gari wanajua. Nashindwa kuelewa. Ukipanda gari wanajua. Umekaa kwenye hoteli fulani wanajua. Unafika nyumbani taarifa imefika nyumbani. Waropokaji wakubwa. Walinzi wa maisha yako wapo. Wanakufuatilia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Leo wapofushwe. Leo wapofushwe. Spidi leo utakayotoa Bwana akuletee ile gari lako. Sema basi amina. Sema amina. Kuna watu wamenunua, kwa mfano mtu amenunua gari lake, anakupita unatembea, amepita, amekupita na vumbi, puu, anakupigia anamwambia tangulia baba nakuja. Tangulia la kwangu linakuja.
Amina.
Sema la kwangu linakuja. Amepiga tu. Hii maisha bana ni safari. Tuko njia hii. Tuko njia hii.
Moja.
Stendi wote tunataka kufika pale mjini stendi. Ukipita Kilimamoto inaenda, nikipita Kisongo inaenda, nikipita hapa Ikiushi inaenda, nikitokea Mianzini inaenda. Lengo kubwa ni kufikia wapi? Kwenye malengo. Sasa kuja anakupigia hapo, mwambia pita baba. Kumbe la kwako linakuja, malaika wanasindikiza, wanasubiri vumbi ipite.
Amen.
Alafu unashangaa la kwako limekuja pap. Mwambia saa yako mwanangu, majira yako yamefika. Unamwambia kiranja mkuu umesemaje? Kiranja mkuu ni Yesu. Umesemaje? Panda kwenye gari yako. Unapanda. Mtu mwenyewe hujui kuswaki, lakini ikishasemekana nyuma geuka. Hata mswaki utajua. Nasema uongo nini? Kamkute mwanamke ambaye hajui kupiga perfume, wala hajui hereni, wala hajui kusuka. Siku ifanye hivi. Brush ipite. Utashangaa alikuwa hajui kutupia kikoi na akatupia. Alikuwa hajui mafuta akajua mafuta. Nakwambia hata wengine hata hamjui mafuta hapa. Mradi twende, baby care twende. Bwana akikupiga crush utajua paka na mafuta.